Bwana, kama utakuwa unakumbuka mwaka jana mara baada ya msanii wa muziki wa Kitanzania Harmonize kutoa ngoma yake iliyo trend sana kwenye mitandao, na diriki kusema ngoma ya mwisho kuhiti Tanzania ni Uno ya Harmonize. Mara baada ya kuitoa, producer kutoka Kenya anaitwa Magix Enga alijitokeza hadharani na kusema kwamba beat aliyotumia Harmonize kwenye Uno ni ya kwake, ameisample bila kuwa na kibali chake. Mara bana, yani kwa lugha nyepesi ni kwamba Harmonize aliiba beat la Uno, lakini hiyo ilienda kuwa serious zaidi hadi video ya Uno ikaondolewa YouTube kwa zaidi ya wiki moja kabla ya baadaye tena kurudishwa, kuonyesha kwamba jamaa alikuwa hatani kwa kile ambacho alikuwa anazungumza hadi sasa viongozi wakubwa wa ngoma walienda kukaa na Magix Enga mwenyewe kuzungumzia swala hilo. Baadaye ngoma ikarudishwa YouTube, lakini jamaa bwana hakublame tu kwamba ameibiwa sample yake ya beat ya Uno, licha kwamba aliplay pale kwenye kibodi yake kuonyesha kwamba beat hiyo ameitengeneza muda mrefu sana, lakini pia akamtagi hata Olamide rapper kutoka Nigeria kwamba ameiba ngoma beat hiyo na kutengeneza wimbo wake unaitwa Moti Bana. Marabana. Bana, vitu vilikuwa serious kidogo, vilikuwa serious kidogo kwa sababu hadi video kuondolewa, video ya Uno kuondolewa YouTube halikuwa ni kazi, haikuwa ni kazi ndogo, ilionyesha kwamba jamaa yuko serious kweli kweli. Bana, ni siku mbili toka wimbo wa WCB ambao wameimba wote, na maanisha kundi zima, wasanii wote akiwemo Diamond mwenyewe, kuna Mbosso, kuna Lavalava, kuna Rayvanny, kuna Zuchu pia na Queen Darleen, wameimba wote kwenye huo wimbo unaitwa Quarantine, wakimaanisha kwamba yani ile time ya kujifungia ndani, kitu gani unafanya na vitu vingine kama hizo, yani wameimba kitu cha namna hiyo. Magix Enga kutoka Kenya amejitokeza tena kwenye vyombo vya habari, yaani kwenye mitandao ya kijamii kudai tena kwamba biti hiyo imesampoliwa kutoka kwake na ni biti iliyotumika kwa wasanii wengine ambao walishawahi kuwatengenezea kazi. Bana, bila shaka unatazama hapo kilichoandikwa na Magix Enga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia Instagram yake ameandika kwamba Wasafi hawawezi hata kutamka neno quarantine, wanasema quarantine. Kwa hivyo amezungumza hapo kwamba wametumia kigezo hicho cha kuiba beats kushusha wasanii kutoka Kenya, na amesema kwamba akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kuanzia leo kama hauta join Magix Empire utalipa 50,000 na for performance utalipa milioni 5. Wasanii watakaolipwa kwa mention pale ni Khaligraph Jones, Otile Brown, Sauti Sol na wengine. Bwana, sasa inaonyesha kwamba biti hii pia ya ngoma hii ya WCB ambayo imetoka siku mbili tu nyuma imesampoliwa pia kutoka kwake Magix Enga, kama ambavyo alilalamika kwa biti ya Uno ya Harmonize kuwa ya kwake. Sasa bwana mdau, bila shaka utakuwa na maoni juu ya jambo hili. Hii ni post ambayo imeiweka usiku huu, ilikuwa ni saa 5 hivi kuamkia Jumatatu. Kuamkia Jumatatu kuna comment pia nyingi hapo zimeshuka. Kuna wengine anasema wewe jamaa hujui nini unaongea, karantini uko sawa, Kiswahili ni lugha kubwa. Yani alikuwa sawa kusema karantini na sio quarantine. Yani amemkosoa kwamba Kitanzania Kiswahili inaitwa karantini hivyo hivyo na sio hivyo ambavyo amekosoa wenyewe. Bana, maoni ni mengi sana, unaweza kupita kwenye peji yake ukajionea kitu gani ambacho ameandika, maini watu wamekomenti zaidi juu ya posti hiyo ambayo alikuwa analalamika kwamba WCB wameiba idea ya ngoma yao, ngoma yake inaitwa Quarantine. Bana, sasa jana hiyo hiyo, hii ilikuwa ni jana kuamkia leo usiku wa kuingia leo Jumatatu. Jana hiyo hiyo Jumapili aliweka post nyingine, alisema kwamba I didn't know people can worship a man. Me and S2kizzy tumekuwa marafiki even before. Sasa jamaa katukosanisha jana usiku. I don't blame you though. He forced the producer to delete my comments. Yani alikuwa anamaanisha kwamba ngoma ya Quarantine Imetengenezwa na maproducer wawili, S2kizzy pamoja na yeye Magix Enga, lakini imebidi WCB wamfute jamaa, yani kumpa credit kwamba ametengeneza na yeye pia, wakampa credit zote S2kizzy kwamba yeye ndo mtengenezaji kwa asilimia 100 wa beat, wakati mtengenezaji mwingine ni Magix Enga. Lakini kwenye posti nasikia pia wamefuta kwamba jamaa siwezi kucomment na vitu vingine kama hizo. Bana, tunaona mengi sana pia hapa, na nakiri kwamba yeye pamoja na S2kizzy ni watu waliotengeneza hiyo beat kwa muda mrefu na wamekuwa ni marafiki kwa muda mrefu sana hata kabla ya kuwa mastaa. Mara bana, lakini posti za kublame, yani za kulalamika sio hizo tu, ziko nyingi ameposti. Kuna nyingine ame screenshot pale habari ambayo ilipostiwa na Simulizi na Sauti, ilikuwa ni jana, akasema mbona presenters pale Tanzania matusi kibao. Akawa na blame pale, unaweza kucheki hapo nimekuwekea na vitu vingine kama hizo. Yote kwa yote analalamika kwamba mbona beat la Quarantine ametengeneza yeye, lakini credit anapewa S2kizzy peke yake wakati wametengeneza wote pamoja na yeye. Kuna posti nyingine ameandika kwamba I want to see Diamond doing a song with one of a Kenyan artist. Akimaanisha kwamba anahitaji kuona Diamond anafanya ngoma na moja kati ya msanii kutoka Kenya.